Tuko na meneja wa Young Africans, meneja mpya kabisa, na leo ameondoka na medali ya ngao ya hisani, Walter Harrison. Atueleze tu namna ambavyo amefurahishwa kuingia kwenye madaraka, lakini pia medali juu. Kiongozi, habari yako?
Salama kabisa.
Mzima?
Mzima.
Hongera kwanza, umeingia kwenye majukumu muda si mrefu, hatimaye umevaa medali ya ngao ya hisani.
Jambo la kumshukuru sana Mungu kwa hichi ambacho ametujalia. Sifa na utukufu zinarudi kwake. Lakini pia hongera kwa technical bench ikiongozwa na coach Nabi, wachezaji, kila mtu ambaye yuko nyuma ya Yanga kwa sasa hivi. Tunamshukuru kwa mchango ambao umeweza kufanya tukawa leo mabingwa au mabingwa ngao ya hisani. Jambo kubwa na zuri sana kwetu ambalo linaashiria kuanza vizuri msimu, na yale ambayo yalitokea msimu uliopita inawezekana yakaweza kutetewa yote. Tulikuwa na mataji matatu kwa maana ya ngao ya hisani, ligi pamoja na FA. Tumeshatetea moja, bado mawili, lakini lengo kubwa ni kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Hilo ndio lengo mama. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hili. Tunasherehekea kwa usiku wa leo. Baada ya hapo tunaenda kuanza safari dhidi ya Polisi Tanzania tarehe 16 pale Arusha.
Wewe kama kiongozi unajisikiaje kwanza kwa nafasi hii uliopewa, lakini pia kuchukua kikombe ukiwa mgeni, lakini pia namna ambavyo umeweza kukaa kwa muda mchache na wachezaji na kuwaambia kwamba tunahitaji, na ina tafsiri gani kuelekea kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Polisi?
Kwa kweli nadhani mpira ulivyo na kwa jinsi ambavyo tuko kwenye industry tunafahamiana, kwa hiyo inahitaji muda mchache tu kuweza kuzoeana na kuweza kuweka kila kitu sawa, mwisho wa siku muweze kuyafukuzia mafanikio. Kwa hiyo kwa mimi kuweza kuja na muda mfupi kuweza kupata mafanikio haya, nadhani ni kutokana na jinsi ambavyo imekuwa rahisi kwa mimi kuweza kuelewana na wachezaji na wao kuelewana na mimi, na mwisho wa siku tunatengeneza hichi. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea leo naamini ni ishara nzuri kuelekea kwenye mchezo wetu wa kwanza wa ligi dhidi ya Polisi Tanzania, na tunaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunautetea ubingwa wetu.
Ukikaa na wachezaji, kitu gani hasa unakiona kwao, mazungumzo pia mkiwa mnafanya?
Kikubwa ni kuangalia, huwa ni kuangalia malengo ya taasisi. Taasisi inataka nini kama Yanga, na kila siku ukiwa kwenye timu kama Yanga inataka ushindi, inataka vikombe. Kwa hiyo hayo ndio yanakuwa mazungumzo yetu day in day out. Ukienda kula, ukienda kwenye mazoezi, ukikutana na kwenye corridor, mkikutana gym, hayo ndio yanakuwa mazungumzo. Kwa hiyo hayo yakiwa kwenye kichwa cha kila mchezaji kila wakati, anaona ni kwa jinsi gani ambavyo ana majukumu makubwa ya kuweza kutekeleza ili mwisho wa siku malengo ya taasisi yaweze kutimia.
Neno lolote kwa mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza leo?
Tunawashukuru kwa jinsi ambavyo wametupa support. Tulikuwa nyuma kwenye kipindi cha kwanza, tumerudi, wameendelea kutupa nguvu, tumepata nguvu, tumesawazisha, wametupa nguvu, tumeweza kupata goli la pili ambalo limetupa medali hizi ambazo tumezivaa. Tunapenda kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo wanatoa support, waendelee kutupa support na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba hatuwaangushi.
Shukrani sana.
Asante.